Yaani unaona mtu amechemka mwili yote iko inasifu shetani. Bwana asifiwe. Lakini sasa sisi Mungu anataka tumsifu na usiotakiwa, unaona mtu ako tu sababu. Lakini ukiona watu wa shetani kweli wakipita hapa, hata ukiona yule mwenye anacheza kengele, mpaka unaona mwingine anasema sasa cheza yako juu, unaona anaanza namna hii tu, yaani juu. Bwana asifiwe. Na hata Mungu wao ni wa chini, lakini wanajaribu kuchezea watu juu. Na wewe Mungu wako, Mungu wetu ni wa juu. Inatakiwa tumchezee na nafsi yetu yote. Maandiko yanasema kwamba musifu nafsi yangu yote ilisifu jina lake. Unasifu jina la nani? La Mungu aliyekuumba na nafsi yako yote. Bwana asifiwe. Hata kusema amen nayo huwezi sema na. Sasa Jumapili kila mtu ajipange kusifu Mungu na nafsi yake. Bwana asifiwe. Ukisifu Mungu na nafsi yako yote, ndiyo Mungu ataweza kufurahia. Ndiyo Mungu anataka mtu kama huyo ambaye anamsifu na nafsi yake yote. We unaona watu wenye wanasifu shetani, unaona hata wanapopita kwa njia wametoa koti ama wametoa majaketi yao wamefunga kwa kiuno, na wako wanatoa jasho kwa sababu nafsi yote iko inafanya nini? Lakini hapa unaona sisi tunataka kusema kwa jua, na kwa sababu hamjacheza nafsi ichechezea Mungu kanisani na baridi iko. Bwana asifiwe. Lakini hao watu ona, sijui kama unajua hao watu tena, yani usiku wanacheza, wako wanacheza usiku, lakini jasho imetoka, wamefunga jacket kwa kiuno, kwa sababu nafsi yote iko inachezea Mungu wao ambaye ni shetani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa inatakiwa tumchezee Mungu na nafsi yetu yote. Mstari wa pili unasema, e nafsi yangu, nataka tuende tena pamoja, mnarudia. E nafsi yangu,
E nafsi yangu,
umsifu Mwenyezi Mungu,
Umsifu Mwenyezi Mungu,
usisahau kamwe wema wake wote.
Usisahau kamwe wema wake wote.
E nafsi yangu,
E nafsi yangu,
umsifu Mwenyezi Mungu,
umsifu Mwenyezi Mungu,
usisahau kamwe wema wake wote.
Usisahau kamwe wema wake wote.
Mungu amekutendea yako wema?
Yes.
Nani amesahau? Nani anakumbuka? Amekutendea nini mama?
Amenipea uzima, akanipea na afya.
Mika amekutendea yako?
Ameniwezesha nimeweza kufika hapa.
Unasema na sauti kama yenye ametenda.
Ameniwezesha nimeweza kufika hapa.
Na Evans amekutendea yako nini? Ugali?
Uhai.
Oh, hai. Yeye ndio ukali wala. Lakini hata ukali naye anakupea. Anakupea hata ukali yeye. Aisha kwa wewe.
Ameniwezesha nikahubiri.
Amekuwezesha ukahubiri. Yes. Mordecai?
Ameniwezesha niko.
Yes, amefanya huko. Esther wewe?
Yeye ameniwezesha hii mwaka nikaenda national nikapata certificate ya kwanza.
Alikupeleka ukapata certificate ya kufanya nini?
Ya choir.
Yeye ndiye amekuwezesha.
Yes.
Basi mpigie makofi makubwa. Yes. Sasa.